Ndumba sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hasi Marcelini. Simulizi hii ni kujuze tu kwamba iko yote furu sasa hivi kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Kama utasubiri YouTube sawa, kama utataka yote sasa hivi kupitia WhatsApp basi lipia shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Hasani alienda kurudisha zile nazi ambazo mzee Makuka alienda kupasulia uwanjani kwake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya pili. Mzee yule aliacha tabasamu kwa akiwa anamtazama Hasani mpaka alipopotelea katika uone wa mboni zake. Amesahau kama mimi ndiye mzee Makuka eh. Vijana muhimu nauliza kuanzia asili ya majina ya watu kabla ya kuwavaa. Sio tunasumbua na usiku wote huu. Alizungumza vile mzee Makuka huku akiwa anarejea ndani. Alifunga mlango kwa hasira kwa kubamiza. Hasani alizidi kuzipiga hatua kurejea nyumbani kwake huku akiwa ameghadhibika kweli kweli. Akiwa anatembea, kuna kitu kilimpita ghafla katika kichwa chake. Alisimama. Huku ni wapi tena huku? Alizungumza vile huku akiwa anaangaza kichwa chake kulitambua eneo hilo, lakini bado hakuonyesha kupata ufumbuzi kabisa. Au nimepotea nini? Mbona ile bonde mimi sijawahi kabisa kuliona tangu nianze kuishi katika mtaa huu. Alizungumza vile Hasani huku akiwa anatazama bonde lililokuwa likipitisha maji mbele yake. Akaamua maamuzi ya kugeuka. Alianza kurejea kule ambako alikuwa ametokea ili kusudi kama alikuwa amesahau njia basi aanze upya. Lakini hiyo haikusaidia kabisa. Kwa ndio kwanza alikuwa anaenda sehemu ambayo hakuwa anaijua kabisa. Alikuwa anazidi kupotea. Akasimama Hasani. Na kibaya zaidi ni kwamba kuna mtu yote aliyekuwa amemwona akiwa anakatiza katika eneo hilo aseme kwamba labda atamuuliza. Aliziona nyumba tu ambazo zilikuwa zikipitisha mwanga wa taa dirishani kuashiria kulikuwa na watu ndani. Alitoa simu yake mfukoni, akazitafuta namba za simu za mkewe, na baada ya kuhakikisha kwamba amezipata nambari zile akaruhusu simu hiyo iweze kupiga. Aliweka simu ile sikioni, lakini haikuwa inaita wala kutoa sauti yoyote kuonyesha kwamba mtumiaji wa namba labda hapatikani. Alipoishusha simu ile na kutazama, alikutana tu na neno network busy. Alishtukia tu akiwa anatoa sauti iliyokuwa inaonyesha mshangao baada ya kukutana na hali kama ile. Swala la mtandao katika mtaa wao wala alikuwa na tabu, iweje leo iwe hivyo? Akabaki tu katika mshangao mkubwa sana Hasani. Akazitafuta namba za rafiki yake Forogo na kuamua kuzipiga, na kwa hali ilikuwa ni vile vile. Alijaribu tena kwa mara nyingine tena, lakini hakuna mabadiliko yote yaliyojitokeza. Aliweka simu yake mfukoni huku akiwa anatazama huko na kule kwa kuitoa pumzi yake juu juu. Akaifuatisha njia aliyokuwa akiiona mbele yake ambayo nayo pia alikuwa wala haifahamu. Akazipiga hatua kubwa kubwa kuifuatisha njia ile bila mafanikio. Ndio kwanza alikuwa anazidi kutokomea kusikojulikana. Hasani alizidi kuchanganyikiwa alipotazama masaa kwenye simu yake. Muda ulikuwa umeenda sana. Aliacha tu mguno kwake anasimama na kushikilia kiuno chake. Alisimama na kisha kuangaza angaza macho yake mbele. Alikuwa ameshatapakwa na jasho mwili mzima kutokana na safari hiyo ndefu akiwa katika harakati za kutafuta nyumbani kwake. Mara aliwaona vijana wawili wakija kutokea mbele yake walipokuwa wakimulikwa na mwanga wa taa. Aliwaona mara baada ya kumulikwa na mwanga wa taa zilizokuwa jirani yao. Akaachia pumzi kwa nguvu nje huku akiwa anasubiri wale watu kwa hamu. Bado tu mikono yake alikuwa ameitua kiunoni mwake. Watu wale ambao walikuwa wakiendeleza tu ubishana juu ya jambo fulani waliendeleza hatua zake kuelekea upande alipokuwa amesimama Hasani, ambapo kulikuwa na barabara kubwa. Ilikuwa ni barabara ya waendayo kwa miguu. Ilikuwa imenakishiwa kwa mchanga mwingi wenye asili ya kichanga kiasi cha kufanya mtumiaji wa barabara hiyo apate taabu kidogo kutembea. Bema bwana, habari zenu kwanza. Hasani aliwasemesha wale watu ambao walikuwa wakimpita bila hata kumwachia salamu. Wakasimama na kusababisha wakatishe mazungumzo yao huku akiwa anamgeukia kabla ya kuitikia salamu yake. Salama tu.
Hasani akapiga hatua kuwasogelea zaidi mara baada ya kwamba wamempita kwa hatua chache. Aliwafikia watu wale. Bwana, mimi nilikuwa naomba kuuliza maana nimeshapoteza mwelekeo hapa. Akawaandaa kabla ya kuanza kuuliza. Wakaweka umakini kumsikiliza. Mimi naenda maeneo ya Tundwi, karibu na hospitali. Sasa nashangaa hapa nilipo, nashindwa kabisa kupata picha, sijui naelekea wapi na hata sijui ni natokea wapi. Tundwi? Wale wanaume waliangaliana sana na kujadili kitu kabla ya kumgeukia yeye. Bro, mbona huku ni Somangila bro? Wewe unaisema ile Tundwi inayopatikana huko Vianzi huko Malela? Ndiyo kule kule. Alizungumza vile kwa akiwa anatazama kwa uso ulionyesha matumaini. Na basi bro, huko ni mbali sana huko. Yaani hapa ni bodaboda, la sivyo uchukue gari hadi Mji Mwema, kisha pale uchukue zile gari za mkorogo wa Bro zinazoenda Mwandege, na ndipo upate gari ya kwenda kwenu huko Tundwi. Somangila? Hassan alishangaa sana. Alikuwa anatazama tazama tu vizuri sehemu hiyo ambayo hakuwa anapasoma kabisa katika kichwa chake. Ndio hivyo bro. Kwa hivyo hapo ukitaka bodaboda au daladala inabidi ufuatishe hii barabara moja kwa moja. Mbele utakutana na barabara nyingine inakatiza katika barabara hii. Sasa nenda upande wa kulia, yani moja kwa moja kutana na mgundi wa bodaboda hivi. Basi pale pale ndo gari za kwenda Kigamboni zinapatikana. Baada ya maelekezo hayo, walimwacha Hassan pale akiwa amechoka sana, sijui amefikaje pale. Na kilichomchosha zaidi ilikuwa ni kwamba alitumia dakika chache tu kufika katika eneo hilo ambalo kwa mguu unaweza kutumia hata masaa 8 ama sio 10. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuzipiga hatua kufuata kule walipokuwa wamemwelekeza watu wale, ambapo kulikuwa ni kule walikokuwa wametokea wao. Alianza kuifuatisha barabara hiyo. Usiku nao ulikuwa unazidi kuwa mkubwa tu. Hasani alijishtukia akiwa anazidi kusonga tu mbele bila kuiona njia hiyo inayokatiza kama alivyokuwa ameelekezwa na wale watu. Alijikuta yuko sehemu ambayo haikuonyesha watu kuishi kabisa, na wala hakukuwa na alama yote ya nyumba. Taa zilikuwa zikionekana kwa mbali sana, ishara ya kwamba ndipo kulikuwa na mji wa watu waliokuwa wanaishi. Mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda kasi sana. Alikuwa ameanza kupata na uoga Hasani. Au yule mzee atakuwa amenichezea nini yule? Akajiwazia vile huku akiwa anaendelea kutazama huku uoga ukiwa umemwandama kweli kweli. Ndipo wazo la kumkumbuka Muumba wake likamjia. Akafumba macho yake na kuanza kuzisoma aya kadhaa kutoka katika kitabu alichokuwa anakiamini katika imani yake. Alichezesha midomo yake haraka haraka kuzisoma aya zile, na bado woga na mtetemeko ulikuwa unaendelea pamoja na mzunguko wa damu yake kuwa mkubwa. Wakati Hasani akiwa anaendeleza tu maombi hayo, upande mwingine alionekana Forogo akiwa na mkewe chumbani, na kuna jambo alikuwa anazungumza. Kipindi mkewe huyo akiwa kwenye dressing table yake ndogo, alikuwa anatengeneza vizuri nywele zake mara baada ya kutoka kwenye maji ya maji. Forogo aliketi kitandani akiwa amevalia bukta yake nyepesi pasipo nguo yoyote juu, akiwa anachezea chezea tu simu yake. Unajua mke wangu, Hasani kanipigia simu kama mara tatu hivi, lakini mara zote kila nikipokea nakata simu, kila nikipokea nakata, hata sijui ana shida gani. Umejaribu kumpigia wewe? Mke wake alimwachia swali huku akiwa anaendelea tu kuzichana nywele zake. Then kila nikimpigia mimi simu yake wala haiti. Kakupigia saa ngapi? Mbona sio mrefu hapa? Ndio nilikuwa nahangaika hapa kumpigia lakini nakata tu. Jaribu tena, labda mtandao. Mke wake alizungumzia vile huku akiwa anaziba na nywele zake kwa nyuma kwa staili maarufu inayoitwa mchicha. Akanyanyuka pale kwenye kioo na kisha kuzipiga hatua kusogelea kitandani pale ambapo mumewe alikuwepo. He, jamani mume wangu. Yaani ndio umepanda kitandani na michanga kiasi hiki hata kukunguta tu baba yangu. Na umezidi sasa jamani. Mkewe alizungumza pale kwa akiwa anasimama pembeni. Alikuwa anamtazama tu mumewe mara baada ya kugusa kitandani na kugundua kwamba kulikuwa na michanga. Ipo wapi sasa hiyo michanga na wewe? Forogo alizungumza vile huku bado akiwa anaonekana kuwa busy na simu yake. Ni kinini hapa hiki? Basi utakuwa umeileta wewe michanga. Muone kwanza. Pia sijui hata ukoje. Pisha basi nikung'ute. Forogo alinyanyuka pale kitandani na kwenda kujiegemeza pale kwenye dressing table alipotoka mkewe kabla ya kufika kitandani pale. Mkewe alianza kukunguta pale kitandani huku akiwa anaonekana amechukizwa. Forogo alinyanyua mkono wake aliokuwa ameushikilia simu yake na kuutoa sikioni mwake.
Safari simu yake ilikuwa imekubali kuita mara baada ya kuzipiga tena namba za Hasani. Kupiga gule simu kwa furugu kulisababisha simu iliyokuwa mfukoni mwa Hasani aliyekuwa akiendeleza tu maombi yake kuanza kupiga kelele. Na kama unavyozijua simu za Mchina huanzi na dogo, basi mlio mkubwa ukasikika pale. Mlio ule ulisababisha Hasani aliyekuwa katika hali ya uoga kushtuka. Alishtuka mno, aliyafumbua macho yake aliyopokelewa na mapigo ya moyo kwenda kasi ya ajabu. Kabla hajafanya lolote lililokuwa linaashiria kuipokea simu ile, alibaki tu ameduaa akiwa anatazamisha macho yake katika eneo hilo. Lilikuwa ni tofauti kabisa na ile eneo ambalo lilikuwepo awali. Akaguna tu kwa mshangao akiwa anaendelea kukagua eneo hilo. Nyumba yangu si ni ile pale jamani. Aliendeleza tu tena mshangao wake huku akiwa anatazama nyumba yake ambayo alikuwa akitazama mara baada ya kuwa amesimama mbele yake. We Mrisho mjinga nini wewe? Hebu punguza tonge hilo. Unakula kama unakimbizwa. Pumbavu sana wewe. Sauti ya mkewe kutokea ndani ya nyumba hiyo aliyokuwa anatazama iliweza kupenya katika masikio yake na kumwaminisha kwamba ni kweli kulikuwa na nyumba na kumwaminisha kwamba ni kweli kulikuwa na nyumbani kwake, wala hakuwa amepotea. Akabaki tu anaikodolea macho nyumba yake asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimemtokea muda mchache uliopita. Mama, muone dada anakomba maharage. Sauti hiyo ambayo ni tofauti kabisa na ile ya awali ambapo hii ilikuwa ni ya kitoto ilipenya tena katika masikio ya Hasani. Mrisho wangu huyo. Alijikuta akiwa anajisemea vile huku akiwa anaacha tabasamu. Watoto wa nyumba hii bwana kufanya kuwanogea maharage. Nituambia sasa mzee wenu waonolie gunia nzima ili aweke ndani mle we mpaka hamu yenu iishe. Akaongeza tabasamu lake kwa kuzidisha kuchanua ncha za midomo yake. Napo ndipo aligundua kwamba simu yake ilikuwa inaita mara baada ya kuendelea kuipokea sauti ile ya kuitia. Akazamisha mkono wake mfukoni na kutoa simu ile, lakini kwa bahati mbaya kabla ya kuipokea ilikuwa imeshakata tayari. Akairudisha simu ile mfukoni baada ya kumgundua mpigaji. Eti Somangila? Pumbavu kabisa nyi wachawi. Alimalizia kwa fyonyo nzito huku akiwa anazipiga hatua kuelekea nyumba yake. Alifika na kisha kuzama ndani alipotokea sebuleni, akiwa bado tu amesimama mlangoni hata mlango kabla ya kuufunga. Aliacha tabasamu pana akiutazamisha uso wake sakafuni sebuleni pale kulipokuwa na makundi mawili ya watu wakiwa wanazunguka sinia mbili zilizokuwa na wali uliojazwa maharage. Kundi la kwanza lilikuwa ni la watu wakubwa, yani mke wake pamoja na dada zake watatu ambao wawili walikuwa wakubwa wenye ndoa zao, na huku mwingine mmoja alikuwa ni mdogo tu ambaye bado alikuwa ni mwanafunzi. Huyu mdogo yeye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu ambapo Hasani ndiye mwenye jukumu la kumsomesha tangu alipoamua kukaa naye akiwa mdogo. Zinduna, binti ule mdogo mwanafunzi, alikuwa anaitwa Zinduna, lakini wale dada zake wawili wengine walikuwa ni wajawazito. Walikuwa wanakaa pale kwa kaka yao Hasani kwa ajili tu ya kujisikilizia. Hawakuwa na sehemu ya kwenda zaidi ya kwa kaka yao tu, maana wazazi wao walikuwa wanaishi kijijini, na upande wa waume zao pia hakukuwa na mazingira rafiki, maana kulikuwa na rundo la familia. Watu walikuwa wameolewa katika ukoo mmoja, lakini familia tofauti. Yaani mkubwa aliolewa na mtoto wa baba mdogo, wakati mdogo yeye alikuwa ameolewa na mtoto wa baba mkubwa. Yaani waume zao walikuwa ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Mkubwa alikuwa anajulikana kwa jina la Sikitu, wakati mdogo alikuwa anaitwa Sisemi. Hawa walikuwa tofauti na majina yao, japo majina yao yalikuwa yakieleza hali fulani ya utulivu, lakini wenyewe walikuwa ni wa moto kweli kweli, moto ambao wifi yao tu ambaye ni mke wa kaka yao ndio alikuwa anaweza kuuzima. Alikuwa si haba kwenye kutumia jumba lake la maneno. Alikuwa ni hodari kweli kweli kwenye kuchamba. Alikuwa hawezi kukaa kimya masuala yanapomfika kooni. Alikuwa anaendana mno na jina lake Tabu. Japo Tabu ndilo lilikuwa ni jina lake, lakini Mama Mrisho ama Mama Hadija ndo majina yaliyokuwa yamezoeleka sana pale mtaani. Alikuwa ni Muha kutoka Kigoma. Hadija alikuwa ni binti yake wa kwanza mwenye umri wa miaka 6, na Mrisho alikuwa ni kijana wake wa mwisho mwenye umri wa miaka 3. Wote alikuwa amezaa na Bwana Hasani. Kundi la pili lilikuwa ni la watoto. Walikuwa watoto wanne, ukimwacha Hadija pamoja na Mrisho watoto wa Mr. Hasani. Zuena pamoja na Aimani ndio watoto waliokuwa wamekamilisha hesabu ile ya watoto wanne. Zuena pamoja na Aimani na watoto wa Sisemi. Ukiwaona unaweza usiamini kabisa ukiambiwa kwamba hawakuzaliwa mwaka mmoja. Walikuwa na karibia na vimo. Wenyewe wanaita mapacha wa nje. Mmoja alikuwa na miaka 3 na mwenzake alikuwa na miaka 2.5.
Na tumboni mwa mama yao kulikuwepo na mwingine pia. Hasani mara baada ya kuingia kafunga mlango. Kufunga kule mlango kulisababisha wote waliopo sebuleni watazamishe macho yao kule mlangoni kulipokuwa kumefungwa. Mrisho baba yule, Tabu alichombeza akiwa anamuonyesha mwanae kule ambapo alikuwa amesimama baba yake. Baba! Mrisho alinyanyuka pale na kisha kukimbilia kwenda kumkumbatia miguu ya baba yake. Watoto wote waliobaki nao walimfuata Mrisho. Akawapokea wote na kuwarusha rusha kabla ya kuwashusha na kuzipiga hatua kuelekea sebuleni. Na huko alikuwa anawaacha watoto wale kwenye sahani yao ya chakula waendelee kula. Alijikatisha kwenye moja kati ya kochi pale sebuleni huku akiwa anaachia mguno wa uchovu. Za kushinda jamani. Hasani alisalimia vile huku akiwa anafungua vifungo vya shati lake. Salama tu kaka, shikamoo. Maraba. Wameshinda salama kabisa wajomba zangu. Wameshinda salama tu kaka. Nyake na mbona msalimi yanko? Waligeuza nyuso zao kwa pamoja kutazama kule ambapo alikuwa amekaa mjomba wao, ambapo alikuwa ameelekezea migongo yao. Shikamoo mjomba. Aimani alisalimia vile. Maraba mjomba, jambo. Si jambo. Shikamoo mjomba. Zuena naye alisalimia vile. Maraba shangazi, jambo. Si jambo. Walimaliza kumsalimia mjomba wao huku akiwa anaendelea tu kula chakula mara baada ya kugeuza nyuso zao ilipokuwa sahani. Shikamoo baba. Hadija alisalimia vile. Maraba mama, ujambo? Si jambo. We Mrisho, mbona mwamki baba? Shikamoo. Shikamoo nani? Shikamoo baba. Maraba, ujambo? Si jambo. Mara baada ya kumalizika kwa salamu zile, akawagemeza mgongo wake kwenye kochi aliyokuwa amekalia huku akiwa anajipepea kwa lile shati aliyokuwa amelivua na kubaki na singrendi peke yake. Sasa hizi mume wangu. Mkewe akamdondoshia salamu hiyo. Ah, salama tu mke wangu. Ameshindaje lazizi wangu? Salama. Vipi nikuletee chakula hapo hapo mume wangu? Hapana, ngoja nikaoge kwanza. Alizungumza vile Hasani kwa akiwa ananyanyuka na kuzianza hatua, lakini kabla hajafika mbali akaachwa swali kutoka kwa mkewe. Vipi ulifanikiwa kumrudishia vitu vyake? Mwifi zake wakaacha vicheko mara baada ya swali hilo. Ah, pumbavu kabisa yule. Nimempelekea akapambane navyo mwenyewe. Nimemwonyesha kwamba si atufagili uchawi hapa. Alizungumza vile Hasani kwa akiwa anaendeleza hatua zake kuelekea upande wa chumba chake. Lakini kaka Hasani ni mbishi nyie. Zinduna ambaye alikuwa ni mdogo wake wa mwisho alizungumza vile mara baada ya kaka yake kutoweka katika eneo hilo. Yaani huyo bado hujafaidi ubishi wake huyo. Yaani ni mbishi. Unajua ubishi wewe? Ni mbishi sana yani. Mama Mrisho alidakia vile huku akiwa anachukua bakuli la maji. Ndio yuko hivyo tangu akiwa mtoto. Na si Mrisho ndo amerithi ubishi wa baba yake sasa. Sikitu alidakia vile kwa kuchangia mada. Mama Mrisho akajinyanyua na kisha kusimama mara baada ya kunawisha mikono yake. Kama mjashiba jamani, basi mtaongeza tu chakula. Zinduna utapakua kama vile ambavyo napakuaga mimi. Na ile maharage ukimaliza kuyachota basi hakikisha unaichemsha kusudi asichache. Alizungumza vile huku akiwa anamalizia na kunawisha mdomo wake. He? Wifu ndo kusema kwamba umeshiba tayari? Mwenzangu. Nikimwona kaka yenu tu tamu ya kula inaniishia. We, piga kelele kwa wii yake. Mama Mrisho aliondoka huku akiwa anacheka akikimbilia upande wa chumba alipokuwa ameelekea mumewe. Basi hayo ndio alikuwa ni maisha ya Tabu ama Mama Mrisho na wifi zake. Na kuna muda walikuwa na wiva vizuri tu, na pengine unaweza kusema kwamba watu wale hawagombanagi kabisa. Lakini muda mwingine wakiamua kulianzisha, oho, bila sababu tu utakuta mtu ananuna, mara wajibizana vibaya. Hivyo ndio maisha yao yalivyokuwa. Upande wa Forogo yeye, mara baada ya Hasani kutopokea simu yake aliamua kuachana nayo, akaiweka tu juu ya dressing table ya mkewe. Kipindi hicho tayari mkewe alikuwa ameshatandika kitanda. Akapanda kitandani mara baada ya kulivua taulo jeupe lililokuwa limeusitiri mwili wake na kuvaa kujifunga kanga moja pasipo chochote ndani. Vipi, mbona huje kulala? Mkewe akamwachia swali mumewe huku akiwa anamtazama mara baada ya kujilaza chali kitandani. Nakuja mke wangu.
Alizungumza vile Furugu huku akiwa na sita na kusonya kabla ya kuanza kuzipiga hatua za kwenda kuketi kitandani alipokuwa amejilaza mkewe. Mkewe aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sandra. Akaweka umakini kumtazama mumewe ambaye alionyesha kuna jambo alikuwa anahitaji kuzungumza. Ngoja kwanza naeleze. Sasa ngoja kwanza nakueleze sifa za huyu mama kabla hatujaendelea na kilichojiri. Sandra ni mwanamama fulani hivi ambaye kwa mtazamo unaweza kusema kwamba ni binti mwenye miaka 20 hivi na kushuka chini. Lakini kumbe sio hivyo. Ilikuwa ni kasoro miaka 15 tu afikishe nusu ya karne, yani alikuwa na miaka 35. Lakini kwa kumtazama tu bila kukutajia miaka yake, hawezi kabisa kufikiria kama anamiliki miaka hiyo yote. Alikuwa ni bado binti mdogo sana kimonekano. Umbo lake dogo lilikuwa limebeba makalio mapana, lilienda sambamba na nyonga pana zilizokuwa zimetekeleza umbo nambari 8. Hakuwa na matiti makubwa sana kifuani mwake, yalikuwa ni ya wastani tu na wala hata hayakuwa yamelala. Ni vile ukiambiwa mabinti wawili wamebembea katika kifua kile huwezi amini. Alikuwa na watoto wawili. Hakuwa mweusi wala mweupe, lakini rangi iliyokuwa inafanana na chokoleti ndiyo ilikuwa imeupamba mwili wake. Macho yake sasa hayakuchosha kabisa kuyatazama kila wakati. Hakuwa mrefu wala mfupi. Ana sifa nyingi mno zenye kupendeza ambazo nyingine naona kama namkosea hivi. Kwa kweli huyu mama alikuwa ni mzuri nyie. Asiwaambie mtu. Natamani mngemuona kama nilivyobahatika kumuona mimi. Hadi nikahisi ni mzuri hata kuliko mke wangu. Basi sawa, tuachane na hayo, tuendelee na hadithi yetu. Furugu alitulia kwa sekunde kadhaa na alikuwa anatafakari tu jambo kabla ya kuendelea. Mke wangu, kuna jambo nilikuwa nimefikiria hapa. Naona ili swala la kukarabati nyumba yetu tuachane nalo kwanza. Najaribu kuwaza pesa ambayo tutaipata hii, tufanye biashara. Furugu alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake na kutazamisha alipokuwa amelala mkewe. Sija kusikia vizuri, unasema? Mkewe alizungumza vile kwa akiwa ananyanyuka pale kitandani alipokuwa amejilaza na kuketi kitako. Akasawazisha kanga yake vizuri huku bado akiwa anamtazama tu mumewe. Nataka tufanye biashara ambayo inaweza kuzalisha pesa za kutosha. Tusubiri kwanza swala la kukarabati nyumba. We Furugu wewe. Jana ndio unazungumza hayo wewe leo? Mume wangu, hivi umefikiria kwamba umri unaenda? Na miaka nayo pia inaenda. Unafikiria hilo? Umebakiza miaka mingapi ustaafu kazi? Ni michache. Umefikiria mara baada ya kustaafu kazi tutaishi maisha gani? Ndio kama hivyo tuna watoto wawili tayari. Tutaendelea kupanga mpaka lini? Haya, leo kodi ya nyumba. Haya, leo tumekodi nyumba nzima peke yetu kwa kuwa umeajiriwa. Umeshafikiria ajira ikisha utaishije na nyumba ya kupanga na watoto? Na mimi hilo swala hapana kabisa. Yaani bora tujenge kama njaa au shibe itufike tu, lakini tuwe na kwetu. Furugu aligeuza uso wake kumtazama mkewe. Hakuzungumza neno lolote zaidi ya kujipandisha kitandani na kuchukua shuka kisha kujifunika gubi gubi. Sasa ndo nini sasa hivyo? Ndio umeshamaliza hapo, si ndio? Mbona kazi? Mkewe alizungumza vile huku akiwa anamtazama mume wake kwa uso ulioonyesha kushangazwa na hali ile. Na ndio hata kuzima taa hutaki, si ndio? Sandra alizungumza vile akiwa anamtikisa mumewe, lakini ilikuwa ni kama anatikisa gogo vile. Hakuna mabadiliko yote yaliyokuwa yamefanyika. Alichoamua ni kunyanyuka pale kitandani na kwenda kuzima taa. Akarejea kitandani na kisha kujilaza huku akiwa anatazama upande tofauti na ule ambao alikuwa anatazama mumewe. Katikati ya usiku, Hasani akiwa usingizini, ghafla alisikia sauti ikiita jina lake. Alikurupuka kutoka usingizini na kuketi kitako. Aliangaza macho yake huko na kule ndani ya chumba kile. Giza tu ndio lilikuwa linatawala chumbani mle. Akazipokea sauti za mke wake pamoja na kijana wake waliolala chumbani mle wakiwa wanakoroma tu. Kwa mbali pia alisikia sauti za ngoma zikiwa zinarindima. Kwa jinsi alivyokuwa anazisikia, ni wazi wapigaji wa ngoma zile hawakuwa mbali. Hakujua kabisa zilikuwa zinatokea wapi. Mama Mrisho, alikuwa anamuita mkewe aliyekuwa usingizini huku akiwa anamtikisa tikisa. Ndio kwanza mkewe alikuwa anabadilisha uelekeo wa kujigeuza upande wa pili. We Mama Mrisho, wewe, alijaribu kuita tena na tena huku akiwa anamtikisa tikisa, Lakini wapi, mkewe alikuwa katika dimbwi zito la usingizi. Mama Mrisho hakuweza kuamka, akamwacha na kujinamia kwa mikono yake kuishikiza kichwani. Mara akapokelewa na kicheko cha watu wakiwa wanacheka. Alishtuka sana, akainua kichwa chake huku akiwa anaangaza huko na kule kwa makini. Ina maana kwamba kina dada bado wako sebuleni? Alijiuliza swali huku akiwa anasikiliza kwa makini, huku akiwa anategemea kwamba cheko hilo litarudia tena, lakini ilikuwa ni tofauti na mategemeo yake, na kuna cheko lingine lililokuwa limerudia tena. Inawezekana, maana hao dada zangu mie kwa video, yani kama wamerogezewa vile. Akajijibu swali lake mwenyewe alikuwa amejiuliza awali huku akiwa anasimama pale kitandani. Hakukuwa na haja ya kuwasha taa kwa sababu kulikuwa na mwanga uliokuwa unatoka nje uliweza kuleta nuru kidogo ndani kiasi cha kufanya watu kuonekana. Aliendea taulo yake iliyokuwa nyuma ya mlango na kisha kuipachika mwilini mwake. Alipoifunga taulo ile kutokea tumboni kilipo kitovu chake kushuka chini, akazianza hatua kuelekea sebuleni mara baada ya kufungua mlango. Mara baada ya hatua chache akavipita vyumba viwili ambavyo kimoja kilikuwa upande wake wa kushoto na kingine kilikuwa kulia. Alifanikiwa kutokea sebuleni. Kulikuwa kimya. Taa pamoja na TV ndivyo vifaa vya umeme vilivyokuwa vimechukua nafasi kwa muda ule sebuleni pale. Vilikuwa havijazimwa bado. Akanyanyua uso wake na kuangaza kwenye saa kubwa iliyokuwa ukutani na kisha kuisoma. Ni saa 8. Akashtuka sana huku akiwa anaonyesha uso wa mshangao, huku akiwa na akajisemea vile huku akiwa anaonyesha uso wa mshangao, na alikuwa anaangaza macho yake huko na kule kujaribu kuona kama kuna yote mahali pale, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Yaani hao watu ni washenzi kweli hawa. Sasa unaenda kulala alafu wanaacha TV na waka. Hajui kama umeme unaenda hawa. Alizungumza vile sana huku akiwa anafyonya tu. Akaishusha miguu yake kuelekea TV ilipokuwa. Akaizima na kisha kuiendea switch ya taa, nayo akazima pia. Akazianza hatua kuelekea chumbani kwake mara baada ya kuhakikisha amezima mpaka kwenye soketi iliyopo ukutani. Alifungua mlango wa chumba chake na kuingia. Akaufunga kwa ndani na kuelekea kitandani. Akakunguta miguu yake na kujitupia kitandani pale mara baada ya kulivuta taulo mwilini mwake na kulipachika mlangoni. Akiwa anautafuta usingizi, ghafla masikio yake yalipokea sauti ya mlango akiwa unafunguliwa. Alifumbua macho yake. Aliweza kuitambua fika sauti ya mlango huo kwa sababu ndani ya nyumba yake kulikuwa na chumba kimoja tu chenye kupiga kelele pindi mlango unapofunguliwa ama kufungwa. Kilikuwa ni chumba cha dada zake. Alishtuka, alitulia kidogo na kusikilizia tu. Ulipita muda kidogo ndipo masikio yake yalipokea tena sauti ya TV inazungumza kutoka sebuleni. Na tena ilikuwa inasikika kwa sauti ya juu kweli kweli. Nyoko sebuleni vipi huko? Alijishtukia akiwa anaropoka vile kwa sauti ya juu iliyojaa jazba huku akiwa anajiinua kitandani pale. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua hata mkewe usingizini na kuzungumza. Mume wangu vipi? Alizungumzia vile kisha akarudi tena kulala. Ilikuwa ni kama bado yuko usingizini na alikuwa amekurupushwa ghafla tu. Hasani akabaki ameduaa akiwa anamtazama mkewe akiwa ameshajiinua kitandani pale. Alipoona amelala akaamua kuzipiga hatua kuelekea tena sebuleni kulipokuwa bado kukiendelea kusikika fujo za TV. Alifungua mlango kwa jaziba na kuanza kuzipiga hatua ndefu ndefu kuelekea sebuleni. Akafanikiwa kufika na kusimama akiwa anaangaza macho yake huko na kule kumtafuta mtu aliyewasha TV pamoja na taa vilivyokuwa vimezimwa. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa amemuona mahala pale. Sikitu, Sikitu, aliita vile huku akiwa anasikilizia, lakini kimya tu. Akaamua badili uhitaji. We sisemi, sisemi, lakini napo ilikuwa kimya tu. Ha! Kwani si nimesikia mlango wao unafunguliwa wa muda sio mrefu hapa? Alizungumza vile huku akiwa anaelekea mlango wa chumba walichokuwa wanalala dada zake. Akaufikia huku akiwa anaanza kugonga gonga kwa fujo huku akiwa anaita kwa kuchanganya majina ya dada zake. Lakini kimya. Aliguna vile, na kama kuna kitu kilipita katika akili yake ni kwamba awali aliusikia mlango ule ukiwa unafunguliwa tu, lakini sauti haikusikika mara ya pili kuashiria kwamba mlango ulikuwa unafungwa. Kwa hivyo iliashiria kwamba mlango bado ulikuwa wazi. Sasa mbona ameenda pale na kukuta mlango umefungwa? Aliyatoa tu macho yake kutazama kwa umakini mlangoni pale ambapo mlango ulikuwa umefungwa.
Ni kitu gani hiki ambacho kinaendelea katika nyumba yangu? Akajiuliza swali bado akiwa ameganda tu pale mlangoni. Mara TV pamoja na taa vilivyokuwa vyote vinawaka vikazima. Aligeuza uso wake kwa nguvu na kunatisha pale sebuleni. Mapigo ya moyo wake alianza kwenda kasi kweli kweli. Aligeuza mwili wake na kuanza kuzipiga hatua moja moja kuelekea sebuleni kule. Hakuwa mwenye kujiamini hasani. Alikuwa anaenda mbele huku uso wake akiwa anaugeuza nyuma. Ilikuwa ni kama mtu aliyekuwa anawinda kitu fulani hivi kwa siri. Kabla hajafika mbali, mara kuna sauti ya mtoto mchanga aliyekuwa analia ikasikika katika masikio yake. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu ndani ya Ndumba. Ndumba sehemu zote 15 zipo sasa hivi. Lipia shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012 na kisha utatumiwa. La si hivyo, endelea kusubiri hapa katika YouTube channel yetu ambapo itakuwa inatoka siku mbili tu kwa juma, Jumatano pamoja na Jumapili. Mimi naitwa Felix Mwenda.